Ukiaminiwa aminika. Tumewaamini sana ndugu zetu wa RUWASA. Watu wapo wengi sana ambao wangeweza kukaa katika nafasi zenu, lakini tumewapa nyinyi kwa sababu tumewaamini. Watanzania vijijini wana changamoto ya maji. Kwa hiyo mna kazi kubwa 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 ya kufanya, kwa maana ya kwenda kuhakikisha Mtanzania aliyekuwepo kijijini anapata huduma ya maji safi na salama, na isijengeke tabia kwa maana ya Mtanzania aliyewekwa kijijini kukosa maji ni haki yake, la hasha. Kwa hiyo kama RUWASA lazima muhakikishe mnaenda kubuni miradi vijijini ili wananchi wa vijijini waweze kupata huduma ya maji. Isijengeke tabia kwa mwananchi wa kijijini kunywa maji na punda ikaonekana ni haki yake, la hasha. Maji ni uhai. Mtanzania wa mjini na vijijini ni wajibu wa kupatiwa huduma ya maji, na jukumu hilo ni nyinyi ndugu zetu wa RUWASA kwenda kulifanya. Lakini la pili, mficha maradhi kifo kinamuumbua. Moja ya changamoto kubwa sana la eneo ya maji vijijini ni swala zima la usimamizi na uendeshaji. Ni aibu kubwa sana leo waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu atoke Dodoma aende zake kijijini au aende zake eneo la vijijini au aende Mbinga na maeneo mengine, ndo aende kutatua changamoto ya maji au aende kuona changamoto ya maji. Wewe mhandisi wa maji uko pale unafanya kazi gani? Ni aibu kubwa sana mradi ambao unatumia zaidi ya bilioni 1 unafanya kazi kipindi unazinduliwa na kiongozi, akiondoka anaondoka na maji. Haiwezekani. Ni aibu kubwa sana kuona mkandarasi anayepewa kazi ilhali hana uwezo wa kutekeleza mradi huo. Wewe ambaye umempa kazi ulikuwa hujui kama huyu hana uwezo wa kutekeleza mradi huo? Ukitaka kufanya mambo makubwa lazima uipende kazi yako. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya matokeo, si serikali ya michakato. Punguzeni michakato ambayo haina ulazima. Tumeanzisha RUWASA, si RUWASA ya maneno. Tumeanzisha RUWASA ili Watanzania waliokuwepo vijijini waweze kupata maji bombani.